Nyingine inayosema mikoa ya Kagera na Kigoma kwa kutumia vyombo vyake vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na kamati maalumu zenye wataalamu wa fani mbalimbali inaanza utaratibu wa kumhoji kila muomba hifadhi kutoka nchi jirani ili kujiridhisha endapo ana sifa ya kuhifadhiwa kama mkimbizi ama la. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigadia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga amesema wanaanza utaratibu huo kufuatia kuongezeka kwa idadi ya waomba hifadhi wanaoingia katika mikoa hiyo, hasa baada ya shirika la mpango wa chakula duniani kuanza kutoa fedha kwa wakimbizi badala ya chakula. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma ameandaa ripoti yenye maelezo kwa kina.
Katika jitihada za kuhakiki hali ya ulinzi na usalama, wajumbe wa kamati za ulinzi na usalama ngazi ya wilaya na mkoa wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga wamekuwa wakifanya ziara za mara kwa mara hasa katika maeneo ya mpakani.
Kuna watu wanakuja wanasema wakimbizi hapa. Mtu mkimbizi gani amejipanga, ana begi, ana miswaki, ana kila kitu na solar panel ya kuchaji simu. Huyo mkimbizi huyo? Jamani, sisi wakimbizi tunaowajua, mama anachomoka anabeba mtoto wa mbwa anaacha mtoto. Ndio ukimbizi, hali ya dharura.
Ili kudhibiti uingiaji holela wa waomba hifadhi kutoka nchi jirani, Maganga anasema kuwa wataanza kufanya uhakiki kwa kila mmoja.
Tuko kwenye maandalizi kuhakikisha kwamba wakimbizi sasa hawaingii kwa makundi na bila kuhojiwa. Sasa tunaanza utaratibu, tutawahoji na hadi tukijiridhisha kwamba kweli huyu mkimbizi anakimbia kwa sababu za kiusalama, tunamruhusu.
Kuhusu utaratibu wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP wa kuanza kutoa fedha kwa wakimbizi badala ya kugawa chakula, Maganga anasema kuwa watahakikisha wanaitumia vyema fursa hiyo kuinua kipato na uchumi wa wananchi.
Unazungumzia pengine wakati fulani kwenye chini ya kama bilioni 2, pengine wanaweza kuendelea mpaka bilioni 6. Ni fedha nyingi zinazunguka hizo. Kwa hiyo kimsingi hali ya uchumi wa mkoa wetu utanyanyuka. Hii ni fursa kubwa. Hatutasema kwa sababu sisi mmeletewa mkoa wa Kigoma sasa hatuwezi kujibu hizo hoja za manunuzi, basi tung'ang'anie tu sisi Kigoma. Hapana, sababu hawa, ukumbuke swala la kwa mfano mahindi. Sasa WFP hawatashughulika na mahindi, wao watashughulika na fedha. Sasa fedha hizi sisi tunazitaka tuuze mahindi.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.